Katika moyo wa jiji la Dubai ambapo biashara mbalimbali hukua kwa kasi, kuna biashara nyingi ama kampuni nyingi huzaliwa, na moja ya kampuni hiyo ni Danube Property, ambapo hapa Dubai leo hii nimetembelea headquarters ambayo ipo hapa Dubai, na nimekutana na mwenyeji wangu Mr. Mohin Barmeda ambaye yeye atajieleza ni nani katika kampuni hii, lakini pia Danube kwa Tanzania inafahamika kwa ukubwa wake na shughuli ambazo zinafanyika kule, lakini kwa hapa Dubai kuna vitu gani ambavyo Danube inafanya? Ndio lengo hasa la mimi kuwepo hapa ili kujua mawili matatu. Endapo ukiwa Tanzania popote unapoangalia interview hii, ufahamu ukifika Dubai unaenda wapi ama Danube unaipata wapi. Lakini yote hayo, ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainabu Mtima, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu. Kama ambavyo nilikuambia hapo awali, nimekutana na mwenyeji wangu Mr. Mohin Barmeda ambaye yeye atatueleza zaidi kuhusiana na Danube hapa, ni kampuni ina ukubwa gani, imeanzishwa lini, lakini ni shughuli gani inafanya hasa katika jiji hili la Dubai katika United Arab Emirates. Mr. Mohin, karibu sana.
Shukran Zainab.
Za kazi.
Ah, nzuri.
Naona mna pirika nyingi sana. Hongereni.
Ah, asante sana. Mimi naitwa Mohin Barmeda, ni mzaliwa wa Mwanza, Tanzania.
Sukuma.
Ah, Msukuma kabisa yani.
Sawa sawa.
So Msukuma mwenzangu wangaruka.
Sawa sawa.
So basically yani mimi ni miaka 26 niko Dubai.
Okay.
Lakini vile vile na biashara zangu Tanzania, vile vile Dubai. Na miaka yani katika miaka zote hizi 26 nikiwa kati ya Dubai na Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo nikiwa Dubai nikianza kuimiss Tanzania yangu na naruka Tanzania.
Sawa sawa.
Nikifika Tanzania nikianza kumiss my Dubai niko Dubai.
Unarudi. Sawa sawa.
Unaona? So kwa kweli nimebarikiwa sana.
Hongera.
So mimi ni mshirika pekee wa Danube Properties au Danube Properties katika bara la Afrika.
Okay.
Na tuna ofisi zetu ambazo zipo Dar es Salaam pale karibu na Seacliff 2 Drive, tuko Zanzibar pale Mlandege, na vile vile tuko Nairobi Westlands.
Okay.
So tuna ofisi tatu sasa hizi za Danube Properties.
Okay.
Ya, ili tumewasogezea huduma.
Huduma.
Kwa sababu gani Watanzania wenzetu ambao wanataka kuinvest hapa Dubai wapate ule uaminifu kwamba wanajua kwamba kuna sehemu wanaweza wakaenda, kwa sababu ukiangalia madeveloper wote ambao wako hapa Dubai hawana ofisi Tanzania wala Kenya wala wapi, unaona.
Sawa. Okay.
Na kwa vile mimi ni Mtanzania, nikaona kwamba ngoja niwasukumie hiyo huduma, niwasogezee.
Kwa Tanzania pengine mtu akiangalia ama akijua Danube anaweza akapata picha tu ni furniture kwa haraka haraka. Pengine tuambie kwa Tanzania sana mmebase na vitu gani zaidi, lakini na hapa Dubai mnafanya nini zaidi?
Kwa sababu furniture ndio ilianza mwanzo, ndio maana sasa watu wakaanza kuji-associate na Danube as a group.
Okay.
So basically Danube ni group of companies.
Okay.
Danube Properties ni so Danube group of company is consisting of building materials. So Danube Building Materials ni number one katika GCC au Middle East as far as building material is concerned.
Okay.
Na ndio maana bei zetu ziko chini kucompare na madeveloper wengine, kwa sababu building material yote ni yetu in house.
Okay. Okay.
Tuko kwenye furniture, na furniture nayo tuna provide fully furnished. So furniture vile vile ni yetu in house. Unaona?
Ndio.
Hata viwanda vyetu ambavyo vipo China, vipo Malaysia.
Okay.
Yeah. So inarahisisha sana katika upande wa bei. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatuambia kwamba bei zenu ziko juu. Unaona? So vile vile tumeintroduce Villa Community. Hii ni community yetu ya pili ambayo ni ya villa. Tumeintroduce villa 700 fully furnished.
Okay.
Na katika hiyo community kuna amenities 50 ambayo haijawahi kutokea Dubai.
Okay.
Unaona? Na majority of the amenities zote on international standard.
Okay.
Na ni fully furnished vile vile.
Okay.
Kwa vile baadhi mnazoziona hapa Dubai haziko furnished, zinakuja bila furniture.
Ala, unakuja navyo mwenyewe.
Unaona? Na vile vile tumewekea na lift. Unaona? So what happens is kwamba wawekezaji wanapowekeza katika nyumba kama hizo na unamewekea lift, inaongeza value, inaongeza resale value utakapoenda kuiuza au utaenda kuipangisha.
Okay.
Unaona? So tuna building material, tuna properties, tuna Danube Home ambayo ni furniture, na vile vile tuna Danube Hospitality.
Okay.
Kwa hiyo unazoona hoteli zote hizi ambazo ziko Dubai, vifaa vyote ambavyo vinahusika na hoteli is being supplied by Danube Hospitality.
Okay.
Yeah. So this is what is all about Danube, na tupo kila sehemu duniani.
Okay. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Dubai, na nilipofika tu mara ya kwanza, kitu ambacho kimefanya ni kutafute kwa haraka ni ile naona matangazo yenu Metro, naona Danube.
Kila sehemu ya.
Sasa nini niache Tanzania naikuta hapa, kuna kitu gani? Ndio maana nikapata muda wa kukutafuta kuambia mna kitu gani hapa Dubai.
Shukran sana, shukran sana.
Kwa nini umaarufu wenu, siri ni nini?
Kwanza wewe nikwambie, unajua nini? Unapotafutwa na Mtanzania mwenzako, furaha iko kwenye level tofauti.
Naelewa.
Unaona? Yaani unajiona kwamba uko na mtu wa nyumbani.
Sahihi.
Unaona? Kwa watu wawili ambao ni wa nyumbani wana discuss leo ugenini.
Sahihi kabisa. Kwa watu.
Ndio. Haya, twende kwenye swali lako sasa, samahani.
Nataka kufahamu umaarufu, kwa nini ni maarufu sana Dubai?
So unajua nini, chairman wa Danube Group ana formula yake. Yeye anasema kwamba the more you are visible, the more you sell. Yaani kwa mfano sasa uko na Dubai nzima, hata ukienda India, ukienda China, ukienda US, utakutana same. So the more unapoona kwamba okay, Danube, Danube, Danube kila sehemu, okay, then you will end up buying it.
Okay.
So ni marketing strategy, lakini sio marketing strategy ya kudanganya mtu. Ni kwamba yani inawezekana kwamba leo tunajitangaza, lakini kwenye performance ni sifuri.
Sahihi. Sifuri, haina maana.
So haina maana, unaona. Kwa hiyo tunafahamika sana kwa ajili ya 1%.
Okay.
Kwa hiyo ukinunua property zetu unalipa 1% tu kwa mwezi. So unakuwa unalipa polepole, unasubiria property yako bado inajengwa, unakabidhiwa kwenye miaka hizi mitatu. Na miaka hizi mitatu unakuwa umelipa 65% tu, sio 100%.
Okay.
Kwa hiyo unakabidhiwa nyumba yako kwenye 65%, sio 100. Unaishi au unaweza tukakupangishia. Sasa ile 35% iliyobaki sasa bado unaendelea kulipa on 1%, asilimia moja moja ambayo ni milioni 4.
Milioni 4.
Unaona? Lakini tunakuletea mpangaji sasa.
Okay.
Sasa huyu mpangaji akiwa na atakapolipa ataikava hiyo 1%. Kwa utakapopiga mahesabu yako utaona kwamba wewe umepata property kwenye 65%. Unaona? Na sio 100.
Mia.
Kwa sababu ya 35% iliyobaki mpangaji.
Anachukua mpangaji. Okay.
Unaona? Ndio maana tumekuwa maarufu sana. Yeah.
Nataka kufahamu bei za apartment zimeanzia kiasi gani?
Kwa mfano fully furnished kila kitu, unakuja na nguo zako tu, unaweza kukosti around milioni 600 kuanzia na kuendelea.
Yes. Okay.
Kwa sababu unajua hapa Dubai tuna freehold. So tuna two options, kuna leasehold na kuna freehold. Kwa mfano Tanzania ni leasehold. Unaweza ukawa umejenga hoteli lakini ardhi sio yako, ni ya serikali.
Sio kwa.
Wanakupa kwenye lease miaka 33, 66, 99.
Okay.
Hapo unamiliki 100% milele. Unaona? So hiyo tena, hiyo wakishakuuzia sio yako, sio ya serikali tena, ni yako.
Sio ya serikali, ni ya kwako.
Na hiyo nayo imechangia sana watu kuwekeza Dubai.
Okay.
Ndio.
So kwa mfano hiyo milioni 600 nakuja na nguo zangu tu, kila kitu nakikuta.
Yeah.
Nalipaje?
So malipo unafanya, kuna option unaweza ukaja kulipa cash hapa, uka deposit kwenye cash counter. Unaweza ukalipia kutoka credit card, debit card, crypto, ni legal official hapa. Unaweza kufanya bank transfer. Kwa hiyo tunakupa account details za benki yetu, una transfer official.
Okay. Natakiwa kulipa cash au nalipa kidogo kidogo?
Kwa sisi tuna payment plan. Kama tulivyosema kwamba unaponunua hulipi 100%. Unalipa 1% kwa mwezi. Kwa hiyo yani ukitaka kubook hiyo property yako unalipa 24% kwenye miezi hizi mitatu. Baada ya hapo sasa unapewa mwezi mmoja miwili unakuwa umepumzika. Alafu ni 1% tu.
Kwa mfano nyumba milioni 600 kwa mwezi, milioni 6 kwa mwezi.
Milioni 6 kwa mwezi.
Okay. Na kuna natakiwa nilipe ndani ya miaka 3, si ndivyo? Ni miradi gani mikubwa ambayo imefanyika Danube imefanya hapa Dubai?
Miaka miwili iliyopita tulilaunch project moja inaitwa Base 101. So hiyo Base ilikuwa ni project ambayo ipo pale downtown karibu na Dubai Mall na Burj Khalifa, ambayo ina urefu wa nini floor 101, 101 floor.
Okay. Okay.
Na hiyo project tulikuwa tumeiuza kwenye miezi hizi mitatu. Kwa hiyo tuka launch project nyingine ambayo inaitwa Base 102 ambayo ilikuwa ni floors 102.
Okay.
So hizo ni very iconic towers ambazo zipo karibu na Burj Khalifa na Dubai Mall. Kwa hiyo maeneo ya pale baada ya Burj Khalifa ni hizi building mbili, hizi project ambazo zina urefu.
Okay.
Unaona? Baada ya hapo of course tuka launch project nyingine kwa Oceans ambayo tuka tumejihusisha na Aston Martin pamoja na Lamborghini. Unaona? So projects nyingi ambazo tumezifanya ambazo ziko kwenye hiyo level.
Okay.
Yeah. Na juzi juzi hapa tuka launch project nyingine inaitwa Shah Rukh's by Danube. Kwa hiyo tuna Bollywood superstar kama Diamond wetu. Sasa huyu
Hili lilikuwa swali linalofuata. Nimemuona Shah Rukh Khan hapa kwenu, picha zake, nikasema pengine kuna kitu gani na Danube.
yeah. So tuli launch project moja ambayo inaitwa Shah Rukh's by Danube. Kwa hiyo ilichukua almost miezi 8 chairman wa Danube to kumconvince Shah Rukh Khan awe part of the project.
Okay.
Kwa hiyo project ikawa designed na mke wake na Shah Rukh Khan na timu yake pamoja na kijana wake chairman wa Danube, wakaidesign hiyo project, na mara ya kwanza Shah Rukh Khan ametumia jina lake kwenye commercial project yoyote.
Okay. Okay.
So hiyo project tukaiuza within 10 days.
Kutokana na jina.
Shah Rukh Khan na hii is associated pale.
Okay.
So
Kuna umuhimu ama kuna faida kutumia watu maarufu kama kina Shah Rukh Khan katika kufanya biashara, kwa maana kama hivyo.
of course inasaidia because this is media. Wewe nani katika watu Wahindi hapa, nani asimpenda Shah Rukh Khan? Na Shah Rukh Khan akiwa associated inaongeza nini uaminifu zaidi, kwa sababu Shah Rukh Khan anaweza akajihusisha yeye mwenyewe na development hivi hivi tu, unaona. So yes, inasaidia sana.
Okay. Mwisho kabisa, kwenye mafanikio hapakosi changamoto, pengine changamoto ambazo mnakabiliana nazo na mnaziface na mnapambana nazo kwa namna gani kufikia kuwa namba moja kampuni?
Unajua uzuri hapa Dubai hatuna changamoto. Kwa sababu gani? Sheikh wa Dubai, rais wa Dubai, yeye mwenyewe anaendesha Dubai kama kampuni yake.
Okay.
Na yeye ameshaambia wawekezaji wote, ameshaambia wafanyabiashara wote, jamani sikilizeni. Nyie muendelee na biashara zenu, changamoto sisi ndio tutazihandle.
Okay.
Focus ya wafanyabiashara hapa ni yeye, fanyeni kazi yenu. Hatutakuja kwenu bwana, halo, sijui kuna hii shida, sijui kuna afya, sijui kuna OSHA, sijui kuna nini, pressure up. No. Hapo wewe focus na biashara yako tu. Watu wanaokuja Dubai just kutazama tu mambo yanavyoenda ni kujifunza, sio mtu aje kukufundisha.
Sahihi.
Unaona?
Haya, mwisho kabisa, zungumza na wawekezaji wapya kutoka Tanzania, pengine na East Africa, Kenya na mpo, zungumza nao wavutiwe, waite Dubai kuja kuwekeza.
Asante sana kwa hiyo fursa, Zainab. So kwa wawekezaji, kama mnaona kwamba mnataka kuwekeza Dubai, investment yenu ni safe. Serikali ya Dubai ina wa safeguard investment zenu na pesa zenu hazitaliwa hapa. Pamoja na hayo, hapa hakuna tax, hakuna ushuru na ni 100% safe. Dubai ni nchi ambayo ni namba 2 duniani ambayo ina maximum number of universities, na Ukizingatia miaka 10 zilizopita na mpaka sasa hivi utaona kwamba wanafunzi kutoka bara la Afrika wako wengi wanasoma Dubai, na tuna international university cities 150. Unaona, na sekta ya education iko on very high level vile vile. Kwa hiyo kama mnataka mwatume watoto wenu wasome hapa, wanaweza wakaja. Unaweza ukashangaa binti wa miaka 15, miaka 16 anasoma peke yake hapa Dubai bila wazazi, kwa sababu Dubai is 100% safe. Unaweza ukaacha wallet yako, simu yako, lakini haendi popote, hakuna mtu akugusa.
Sasa.
Na wanawake wanaweza kutoka saa 9 usiku, hakuna mtu akuwagusa. So it's very safe. Kwa hiyo at the same time Dubai is a growing city. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia nchi ya New York, ukiangalia London, ukiangalia Los Angeles, ukicompare na Dubai, Dubai is only 35 years old city. Kwa hiyo tuna long way to go. Unaona, tuna long way to go. Kwa hiyo Dubai ni sehemu ya kuwekeza. Ukishamaliza uwekezaji wako Tanzania, Kenya, Afrika, karibu Dubai. Na hapa return on investment ni sio chini ya asilimia 15. Your capital depreciation hapa sio chini ya asilimia 15 kila mwaka. Hiyo huwezi kupata popote pale duniani.
Okay.
Yeah. So karibuni sana, nawapenda sana. Asanteni kwa kutazama hii interview. Asante sana Zainab, nashukuru sana, ubarikiwe.
Asante.
Yeah.
Haya, mtazamaji wa Swahili wanasema tembea uone, na ni kweli kabisa. Mimi nimetembea hapa Dubai na nimeona mengi, lakini wanasema kila siku usiseme kwamba umeona kila kitu, umejifunza kila kitu, na kukatalia kwa hapo Tanzania hujajifunza kitu kama hujawekeza na Danube. Na hii ni ushahidi tosha kwamba mimi ni Mtanzania, niko hapa Dubai na nimekuja hapa, nimejionea mengi. Uwekezaji ni mzuri, unakuja wewe na nguo zako unapata nyumba, lakini ukitaka kukaa sawa, ukitaka kupangishiwa pia unaruhusiwa. Mkubwa, weka kibubu chako taratibu uje kuwekeza Dubai. Dubai kuna fursa, lakini kama wewe ni muoga wa kodi, mzee wa kukimbia ukiona TRA, ukiona watu wengine wa ZRA, ukimzee wa kukimbia, basi njoo Dubai. Hakuna kukimbia, hakuna kodi, ni pesa zako. Ukishanunua au ukishafanya uwekezaji wako na Danube unakuwa safe, hakuna kodi yoyote, ni wewe na uwekezaji wako. Hilo ndio kubwa ambalo natamani ulifahamu kuhusiana na uwekezaji kutoka hapa Dubai pamoja na Kenya na Tanzania. Danube sio tu furniture, kuna nyumba na vitu kadha wa kadha. Asante kwa kuwa nasi hadi mwisho. Jina langu ni Zainab Mtima, nyuma ya kamera yuko Mohamed Deo. Shukran sana, kwa heri kwa sasa kutoka hapa Dubai.